Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Kasi hii leo wamezidisha furaha baada ya ushindi wa mabao 2-0, mabao ya Jesus Moloko pamoja na bao la Fiston Mayele ambaye pia nimezungumza naye kwa wakati huu ambao nimeenda pale Ardhi kwenye kambi ya Young Africans ambayo inaonekana ni kambi ngumu kwa mwandishi kupenya, lakini nilifanikiwa kufika na amezungumza, amesema malengo yake makubwa ni kuhakikisha kwamba anakwenda kuwa mchezaji bora kwa msimu huu mwaka 2021-22. Kwa hivyo kwa namna ambavyo anaenda, huenda nyota njema inaonekana asubuhi kwa Fiston Mayele. Mpaka hivi sasa kwenye michezo minne tayari ameshafunga mabao yake mawili. Kwa hivyo ni kitu kizuri kwake, lakini mashabiki ambao wamejitokeza hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa wamekuwa na furaha kubwa na kuwa na imani na timu yao, wakiamini kwamba itafanya vizuri na wakifurahishwa na mchezo wa leo katika mchezo ambao Young Africans leo wameibuka na ushindi wa mabao 2-0. Lakini nipo na Engineer Hersi Said Priska Kishamba. Engineer, hongereni kwa ushindi na ni jambo zuri kwenu Young Africans. Hongera sana Priska Kishamba, hongera sana wanayanga wenzangu. Ushindi huu umekuwa ushindi wa maana sana kwa wanayanga na washabiki wote wa klabu hii, lakini pia zaidi ya hapo tunawashukuru sana mashabiki kwa support ambao wamefanya kuunga mkono klabu yao, na tupo katika ujenzi wa timu na tunaendelea kupata matokeo. Tunashukuru Mungu, alhamdulillah. Nikushukuru sana engineer. Asante sana. Bwana, huyu ni Engineer Hersi Said akiwa anazungumza kile ambacho kimetokea ndani ya dakika 90. Huyu Priska Kishamba akisema kwamba furaha bado ipo pia kwa wana Young Africans ni kupata tu ushindi na malengo yao makubwa ikiwa ni ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Nipo na shabiki wa Young Africans. Mambo vipi? Fresh na vaje. Safi, hongera sana kwa ushindi wa hii leo mabao 2-0 na amefanikiwa kukaa zaidi kileleni baada ya kufikisha alama 12 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Asante sana kwa sababu kwanza, cha kwanza kabisa tunashukuru timu inaonekana, alafu pia mbinu za mwalimu zinaonekana. Yaani tunaahidi tu kwamba msimu huu Yanga hatuwezi kukosa furaha. Yaani hapo unamuona Aucho, hapo unamuona Bangala. Hii timu yani tunahitaji hata kwa siku tu tunacheza na timu mbili mfululizo, kipindi cha kwanza timu moja na kipindi cha pili timu nyingine, kwa sababu hii Yanga hii ina energy, hii Yanga hii inakufurahisha, inakupa kila kitu. Kwa hiyo msimu huu tunaahidi tutabeba kila kombe mpaka lile lafunika kombe mwanaharamu apite. Bwana Kishamba, hayo ndio mabao ambayo yanapatikana hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na mimi kutokea hapa sina la ziada. Young Africans watarudi tena hapa dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia baada ya mchezo huo kutakuwa na mapumziko kwa ajili ya kupisha timu za taifa kwa ajili ya kufuzu michuano ya kombe la dunia pale nchini Qatar mwaka 2022. Kutoka hapa Nasibu Mkoma, Clouds FM.
Asante Nasibu, asante sana kwa hilo, na tunakushukuru sana pia kwa kuweza kuzungumza na wadau kadhaa. Naona sisi hatukuwepo uwanjani hapo, lakini kwa wote ambao wanatusikiliza, mwenzetu Nasibu huyo akizungumza na baadhi ya watu ambao walikuwa uwanjani hapo, na baada ya dakika 90 za Azam ambao walikuwa wanakaribishwa na Yanga. Tumeshuhudia dakika 90 za mechi mbili za leo, Priva pamoja na Edgar, dakika ambazo zimekuwa ni za chanya kwa timu zingine ambazo zimechukua alama tatu, lakini pia bahati mbaya kwa zile ambazo zimepoteza michezo ya hii leo. Tuanze na mchezo ambao umemalizika dakika kadhaa zilizopita, Yanga dhidi ya Azam, mechi ya 4, ushindi wa 4, clean sheet ya 4 vile vile.
Naiona comfortability kwa Yanga kwa sasa wanapokuwa na mpira katika eneo lao, wanapojaribu kwenda kutafuta goli. Ni timu ambayo imeonekana kuimarika sana, na nadhani hii inatokana na usajili mkubwa ambao ameufanya. Leo mapema tulikuwa tunamwangalia mtu kama Dickson Job anavyokuwa na mpira katika eneo lake la ulinzi, comfortability anayokuwa nayo, lakini katikati kuna mtu ambaye yuko strong kama Yannick Bangala.
Sawa.
Tulikuwa tunajaribu kuijadili pia pace ama kasi ya Khalid Aucho. Hana kasi sana, lakini ni mzuri kwenye kupiga pass, ana jicho la pass. Faida yake kubwa ambayo Khalid Aucho anakutana nayo ni Yannick Bangala ambaye ana discipline kubwa kwenye kulinda. Lakini vile vile faida kubwa ambayo Yanga wanaipata, kwa sababu ukiangalia Yanga sasa hivi na wenyewe wanataka kucheza ule mpira wa pasi kutengeneza goli. Hata aina ya goli ambalo wamelifunga halijalazimishwa, ni goli limetengenezwa. Kuanzia goli la kwanza na goli la pili. Unapotaka kukaa na mpira, Unahitaji kuwa na madefenders wazuri kwenye kuchezea mpira. Madefenders ambao wako comfortable na mpira. Sasa hivi yale makosa ambayo ulikuwa unayaona kwa mtu kama Bakari Mwamnyeto msimu uliopita, Priska, huwezi kuyaona. Why? Kwa sababu Dickson Job ni mtulivu na mpira. Yannick Bangala atashuka chini kuja kuchukua mpira. Wakishamaliza wanamkabidhi Khalid Aucho. Ehe kaka, una maoni gani? Yeye ndo atakayeamua mpira uende mbele, uende pembeni, uende katikati. Na faida kubwa ambayo pia Aucho anapata, licha ya kwamba amekuwa msambazaji mzuri wa mpira, juu ana mtu kama Faisal Salum ambaye pia naye ana comfortability ya mpira. Kwa hiyo unaiona ile partnership ya kuanzia namba 4, 5, 6 ukija na namba 8 wao na Faisal ambaye anatumika kama namba 10, wako comfortable na mpira. Unapokuwa na mchezaji ambaye anakuwa na mtulivu wa mpira, ukawa na namba 10 mzuri kana mpira, namba 8 anayekaa na mpira, namba 4 anayekaa na mpira, namba 6 anayekaa na mpira, timu yako ina deserve kuweza kupigania mataji makubwa. Kwa hiyo unachokiona improvement ni kubwa katika eneo hilo. Kwa upande wa Azam hawakuwa wabaya sana, walianza vizuri kipindi cha kwanza, waliweza kumdhibiti Faisal Salum.
Sawa.
Na utakumbuka Faisal katika game na KMC baada ya kuingia Masudi Kabaye alikwenda kutembea na Faisal kipindi cha pili, watu wakasema Yanga imekata upepo.
Sawa.
Unapotembea na Faisal unawalazimisha Yanga wahangaike mpira uende wapi. Umeelewa? Na Yanga itakapohangaika mpira uende wapi ndio hapo utaweza kuwadhibiti na utaonekana kwamba hawawezi kukaa na mpira. Lakini sasa hivi kwa mechi ya leo walimdhibiti Faisal, lakini faida ambayo Yanga walitumia leo niliona walikwenda pembeni kwamba nyie hangaikeni na Faisal katikati na tazama magoli yamefungwa kutokea pembeni. Na hata Faisal baada ya kugundua wanazunguka naye sana kwa maana ya Sospeter Bajana ama Bryson Raphael kwa msimu uliopita alivyokuwa anajulikana, Faisal akakimbilia pembeni na kwenda pembeni kakutana na Kibwana, akampa Kibwana, Kibwana akaingia katikati katoa pasi, ndio limefungwa. Kwa hiyo leo plani ya Azam ya kwenda kupambana na Faisal Salum kama ambavyo KMC walifanya kipindi cha pili katika mechi ya mwisho ilifanikiwa, lakini Yanga wakawa na option nzuri pembeni kwa maana ya Yacouba Sogne, lakini pia kwa maana ya Jesus Moloko. Sasa hiyo ni faida ya kuwa na benchi nzuri Edgar, kuwa na mtu kama Cedric Kaze, lakini pia na Nabi ambao wanaweza akasoma mchezo na kujua pinzani anakuja na wazo gani.
Kwa namna ambavyo Azam waliuanza mchezo, Edgar, matokeo ya dakika 90 yameonekana kwa upande wa Yanga. Walistahili kuzipata alama tatu na magoli mawili ambayo tumeyashuhudia mpaka mchezo unamalizika.
Very poor Azam, very poor kiukweli kabisa. Bado wana kazi ndefu sana, wana kazi ndefu sana, timu yao iko disorganized. Mwalimu anaonekana wakati mwingine kama anaishiwa mbinu, afanye homework yake vizuri. Unapoenda kucheza na Yanga ambayo of course wanasema winning team never change, yani kikosi cha ushindi hakibadiliki. Kwa Yanga kikosi chao cha ushindi kinabakia pale pale, kama mabadiliko ni machache sana. Ambacho nilikuwa nafuatilia ni kwa namna gani ambapo sawa Faisal unamweka mfukoni, lakini unawapaje nafasi na muda Aucho na Bangala? Ndio likiriu watakuua tu kabisa. Ni watu ambao huwezi ukawakabia kwa macho kwa sababu wanajua, yani wanasema wana akili ya kubadilisha mpira au wafanye nini kwa muda gani.
Sawa.
Nilichokiona wali, of course Faisal anacheza nyuma ya mshambuliaji. Ni rahisi wakati mwingine kumpress au kumkaba, lakini hajui kwamba amezungukwa na watu ambao wana uwezo wa kuamua mechi ikaenda katika mlengo upi.
Sawa.
Ndio faida ya Bangala pamoja na Aucho. Kwa ukiangalia ni kweli Faisal, kuna mtu mmoja akaniambia alimuona wakati anatoka, lakini
Yani alimuona kwa dakika zote ambazo alikuwa uwanjani, lakini alimuona baadaye.
yes, ingawa alihusika kwenye build up ya goli la kwanza
La pili, la kwanza.
La kwanza.
Kibwana pamoja na Fiston Mayele, lakini bado uwezo ukawachia room kwa maana ya Aucho pamoja na Bangala, kwa sababu ni well experienced, wanajua kusoma mchezo, wanajua namna gani ambavyo wanaweza wakabadilika, wakabadilisha rhythm ya timu ikabadilika kabisa. Ni wachezaji ambao nafikiri ni faida kubwa sana kwa Yanga na ni kongole kwa mwalimu kwa maana Nabi na benchi lake la ufundi kupata chemistry ya mchezaji kama Aucho pamoja na Yannick. Kwa ukiangalia kilichohukumu Azam, benchi ya ufundi kushindwa kufanya homework yake vizuri. Na bahati nzuri sasa hivi Yanga wana option zote, wana option kwenye kiungo, wana option katika flanks pembeni. Yaani wakiona kwamba umeufinya uwanja katikati, hakuna nafasi ya viungo wao kucheza, Basi utamuona Shaban Juma, utamuona Kibwana, hawa wanakuwa ni plan B ya timu kuweza kushambulia. Lakini kwa Azam wana mlima mrefu sana, wachezaji wazuri on paper, wana wachezaji wakubwa wazuri, lakini nachokiona ni mwalimu Lwandamina kushindwa kuiunganisha timu, na hii ni mbaya sana kwake yeye, kwa sababu michezo minne mpaka sasa, ushindi mchezo mmoja tu, akiwa amepoteza michezo miwili, sare mchezo mmoja.
Yeah. Na kutoka sare mchezo mmoja. Sahihi.